صلى الإله العظيم على المصطفى.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin alqa'il khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Ikhwa almushahidun, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karibuni katika halaka yetu ya tafsir ya Qur'an, ikiwa halaka hii insha Allah tutagusia SURATUL-Jinni ili tupate kujua alamul jinni, ulimwengu wa majini. Majini wamegawanyika kivipi na baadhi ya sifa zao ni zipi, na ni lipi ambalo wamekalifishwa wao na binadamu. Sura hii ni sura ambayo iko katika msururu ama mtiririko wa sura za Makka ambazo zimeteremka Makka, au kama wanavyosema wanavyuoni wengine zimeteremka kabla ya Hijra, na ni sura ya 72. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua sura hii kwa kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno fulani ambayo yanahusiana na majini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal-jinnu 'ala Allahi kadhiba wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinn ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard Am arada bihim rabbuhum rashada. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotambia katika sekta ya kwanza ama paragrafu ya kwanza ambayo tutakuizungumzia katika SURATUL-Jinni. Mwenyezi Mungu asema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sema ya Muhammad kuwa nimepewa wahai ya kwamba walisikiliza nafarun minal jinni, grupu katika majini, faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, wakasema hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu, yahdi ila rushdi fa amanna bihi, Qur'ani ambayo yaongoza katika yaelekeza katika uongofu, fa amanna bihi, tukaiamini, walan nushrika birabbina ahada, na wala hatutomshirikisha Mola wetu tena. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, na hakika Mola wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuka na wala hajajiwekea mke wala mtoto, hajajichukulia wala kujiwekea mke wala mtoto, hana mke wala mtoto. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata, hakika maneno hayo yalikuwa yakisemwa na baadhi ya watu ambao wako kati yetu, lakini ni watu wajinga, ni watu wapumbavu, walikuwa wakisema maneno ambayo hayafai kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal-jinnu ala Allahi kadhiba, na sisi tulidhania kuwa maneno kama hayo hayawezi, ya maneno maovu ambayo ni urongo hayawezi yakazungumzwa juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa annahu kana rijalun min al-insi, na kwa hakika walikuwa baadhi ya wanaume katika watu, yaudhuna birijali min aljinni, wakijikinga wakiomba msaada kwa wanaume wakubwa katika majini, fazaduhum rahaqa, hakika hilo likawazidishia udhaifu na upotovu. Wa annahum dhannu kama dhanantum, hakika wao pia walidhani kama mnavyodhania nyinyi, allan yab'atha Allahu ahada, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomtumiliza mjumbe atakayekuja kuwafikishia haki na kuwafikishia ukweli. Wa anna lamasna samaa, na hakika sisi tulikuwa tukienda kule mbinguni kuzigusa mbingu, fawajadnaha, wakati huo tukienda, tulikuwa tukienda kwa malengo yetu wenyewe, walakin fawajadnaha muliat harasan shadida wa shuhuba, tukazikuta mbingu hizo zimejaa grupu la walinzi na ambao ni wakali na wamejaa, wako na wana mioto ambazo ni za kufukuza wale ambao kwamba wataenda mahali kama hapo kusikiliza ama kuiba siri. Wa anna kunna naq'udu minha, na sisi tulikuwa tukiketi huko maqaida lisam'i, kwa ajili ya kusikiliza. Faman yastami' alana, na hakika mwenye kufanya hivyo hivi sasa, yajid lahu shihaban rasada, hakika atapata adhabu ya moto ambao utakaorushiwa yeye kama kumfukuza. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi, na sisi hatujui ni shari ambayo imetakiwa kwa watu wa ardhi, biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatakia wema. Hakika ndugu zangu, katika kipengele hiki cha kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuwa majini waliwahi kuketi karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisikiliza Qur'an. Na hii ilikuwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam Alivyokuwa nje ya Maka akienda kwa ajili ya kufanya dawa. Sasa katikati mwa safari hiyo aliketi mahali akaanza kusoma Qur'an. Sasa kule kusoma Qur'an, majini wakakusanyika wakawa wakisikiliza ile Qur'an. Sasa ile Qur'an, majini ndo wanasema hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu, Qur'ani ambayo inaongoza, inaelekeza katika mwongozo wa kisawasawa. Na baada ya kusikiza ile Qur'an, wale majini wakaapa kuwa wao hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena. Halafu wa annahu ta'ala jaddu rabbina, kisha hao majini wenyewe wamekiri kuwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika kutokana na kujichukulia ama kujiwekea mke na mtoto. Maana yake Mwenyezi Mungu hana mke wala hana mtoto. Kisha wao wenyewe majini wanasema kati yao wako watu, wako majini ambao ni wapumbavu, wako majini ambao ni wajinga, walikuwa wakimsema maneno ambayo hayafai juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili jambo la kuwa maneno waliokuwa wakiyasema lilikuwa ni kama jambo la ajabu, kuwa wao hawakufikiria kama majini au watu wanaweza kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa pia katika aya inayofuata, aya ya 6, majini wanasema katika sababu za wao baadhi yao, kwa sababu tutajua majini hawa wamegawanyika katika vigawanyiko gani, lakini katika baadhi ya sababu za wale majini ama majini waovu kuendelea na uovu wao, wanadai kuwa ni mwanadamu, kwa sababu baadhi ya wanadamu walikuwa wakiomba msaada, wakiomba kukingwa, wakiomba hifadhi kutoka kwa majini, wakiomba hifadhi kutoka kwa majini, na hao majini wakawa wanawazidishia hawa binadamu, ama na wao wenyewe pia wakijizidishia udhaifu na kujizidishia upotovu, kwa sababu wao hawana uwezo wa kumlinda mtu. Sasa inawezekana vipi mwanadamu aweze kuomba hifadhi kutoka kwao? Na hakika waliokuwako wanaume katika watu walikuwa wakitafuta kujikinga kwa wanaume wa kijini, kwa hivyo wakazidishiwa madhambi. Sasa hapa kama tunavyoambiwa na baadhi ya wanavyoni kuwa hili linaonesha sababu za wale majini wale waovu kuzidi katika uovu wao ilikuwa baada ya kuona wanadamu wamemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaelekea kwa majini kwenda kuomba msaada, kuomba msaada na kuomba nusra. Kuomba msaada na kuomba nusra lilikuwa ni jambo ambalo si zuri, na hili jambo likawazidishia madhambi na likawazidishia balaa na likawazidishia upotovu. Kwa hivyo hapa ni miongoni mwa sababu ambazo wamedai majini kuwa wao baadhi yao kule kupotoka, yani kwenda katika njia ambayo sio sawa, ni kwa sababu walikuwa wakiombwa na wanaume katika watu wakiwaomba majini hifadhi, kama walivyosema wanavyoni wenye kufasiri Qur'an. Kisha baada ya hapa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anna lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadida wa shuhuba, kuwa nasi tulizigusa mbingu na tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu na vimondo. Manake wale majini walikuwa wana tabia ya kwenda huko mbinguni wakijaribu kujua ama kama wanavyosema wenyewe, wa anna kunna naq'udu minha, na hakika tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili kusikiliza, lakini sasa anayetaka kusikiliza atakutana na kimondo kinamvizia. Ina maana ya kuwa walikuwa wao Wanaketi kule kwa ajili ya kusikiliza ama kupata maneno kutoka huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kulingana na tabia ambazo labda zilipelekea kuwa wao wakawa wanafanya mambo ambayo hayafai, kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawawekea adhabu, walau wataenda hivi sasa basi watapata vimondo vikiwavizia, manake vitawafurusha watoke katika hizo mbingu. Ina maana ya kuwa hawaruhusiwi kukaa huko. Kwa hivyo anna lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna la naq'udu minha maq'ida lisam faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada. Uibaji hapa tunaambiwa katika sharh, uibaji wa majini habari za mbinguni kabla ya kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuvurumishwa kwao vimondo baada ya kutumwa. Yani Allah anatoa habari kuhusu majini wakati alipomtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamteremshia na Qur'an, na katika njia ya kuhifadhi Qur'an yake, na kwamba mbingu imejazwa walinzi wakali. Hii ina maana mbingu imejazwa walinzi wakali na kulindwa katika pande zake, na mashetani wakafukuzwa toka kwenye makazi yao ambayo walikuwa wakikaa kabla ya hapo. Walikuwa wakikaa kwa ajili ya kufanya udakuzi japo kidogo katika Qur'an na kuambia makohani. Kwa hiyo uwepo utatanishi wala usijulikane yupi mkweli. Na hii ni katika upole wa Allah Taala kwa viumbe wake na rehema yake kwa waja wake na kuhifadhi kitabu chake. Kwa hivyo hawa walikuwa lengo ni kuchukua baadhi katika Qur'an wakiwapelekea makohani wao, wale makohani wakawa wengine wakiyatumia vibaya na kuongeza na kubadilisha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalidhibiti hilo kwa kuwafukuza na kuweka ulinzi wa kisawasawa. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi, nasi hatujui kama wanatakiwa shari wale wanaokaa kwenye ardhi au Mola wao mlezi anawataka uongofu. Maana yake hatujui jambo hili ambalo limetokea mbinguni. Hii ni adabu yao katika kuzungumza kwa jinsi ambayo wametegemeza shari kwa asiyejulikana na khairi wameitegemeza kwa Allah, imekuja katika sahihi. Nyota zilikuwa kabla ya hapo. Washarru laisa ilaika, yani hapa maanahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaelezea kupitia ndimi zao majini kuwa wao wanasema hilo jambo la kuwa wao wamefurushwa huko mbinguni. Asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada, je, ni shari ambayo wametakiwa watu wa ardhi au Mwenyezi Mungu amewatakia kheri? Kwa hivyo wao pia hawajui wao pia hawajui sababu, hawajui hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyoweka ama ilivyohukumika mpaka wao wakafukuzwa wakafurushwa kutoka huko. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hainasibiki shari kwake, wa sharrun laysa ilaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanasibiwi kwa shari. Kwa hivyo hapa hawa pia majini walitumia lugha ambayo ni nzuri, lugha ya heshima, lugha ya heshima. Sasa hiki kilikuwa ni kipande cha kwanza cha kuelezea hawa majini walivyo na tabia zao, baadhi ya tabia zao, kuwa wao walipatikana mahali wameketi wakisikiliza Qur'an kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kisha wakaisifia Qur'an jinsi ilivyo, na pia tabia zao za wao walivyokuwa wakienda mbinguni wakifanya vikao vyao kwa ajili ya kusikiliza na kupata japo mbili tatu inahusiana na Qur'an ili wawapelekee wale wafuasi wao. Kisha tukiangalia kipande cha pili ambacho ndio kipande cha kumalizia hii sura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim wa anna minna as-salihuna wa minna duna dhalik kunna tara'iqa qidada wa anna dhananna an lan nu'jiza Allaha fil ard wa lan nu'jizahu haraba wa anna lamma sami'na al-huda amanna bih faman yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala rahaqa wa anna minna al-muslimuna wa minna al-qasitun faman aslama faulaika taharraw rashada wa amma al-qasituna fakanu lijahannama hataba wa an law istaqamu ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa linaftinahum fihi wa man yu'rid 'an dhikri rabbih yaslukuhu 'adhaban sa'ada wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada wa annahu lamma qama 'abdullahi yad'uhu kadu yakununa 'alayhi libada qul innama ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada qul inni la amliku lakum darran wala rashada qul inni lan yujirani min Allahi ahadun wa lan ajida min dunihi multahada illa balaghan min Allahi wa risalatihi wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada hatta idha ra'aw ma yu'aduna fasaya'lamuna man ad'afu nasiran wa aqallu 'adada qul in adri aqaribun ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada 'alimul ghaibi fala yudhhiru 'ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Naam, kipengele hiki ama nafasi sehemu hii ya mwisho katika SURATUL-Jinni, tutaangalia vigawanyiko vya majini, halafu pia tuangalie sifa ambazo majini wenyewe pia wanapenda kuziona hata kwa binadamu. Halafu pia tuangalie sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa katika dawa yake. Halafu mwisho tuangalie baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama zilivyokuja katika hii sura, Suratu Al-Jinni.
Kwa hivyo katika sehemu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotuambia wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraiqa qidada, kuwa hakika katika sisi wako watu wema na wako watu ambao ni tofauti, ni kinyume na hao, kinyume na watu wema, maana yake watu ambao sio wema. Kunna taraiqa qidada, sisi tulikuwa ni vigawanyiko tofauti vingi. Wa anna dhananna an lan nu'jiza Allaha fil ardi wa lan nu'jizahu haraba, na hakika sisi pia tulidhania tukafikiria kuwa tunaweza tukamshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani hata tukitoroka kuwa tunaweza tukakimbia, tutajificha ama tutakimbia mpaka wapi, walakin walan nu'jizahu haraba, hatumwezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata tukiamua kukimbia wala kutoroka, hatuwezi tukamkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna lamma sami'na alhuda amanna bihi, sasa na sisi majini wanasema tulivyosikia uongofu tukauamini. Faman yu'min bi rabbihi fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, na majini wanasema hakika tumeona sisi baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, hatakuwa na uoga wa aina yoyote. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, na sisi pia katika magrupu yetu wako Waislamu na wako ambao si Waislamu. Yani hawa ni majini wanaeleza kuwa wao sio sampuli moja, wao kuna majini Waislamu na majini ambao si Waislamu. Wa amma alqasituna faman aslama faulaika taharrau rashada, ama yule aliyesilimu katika majini akakubali maadili, akakubali maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio ambao kwamba wamechukua sifa nzuri za uongofu. Wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba, hakika wale watu waovu wenye kudhulumu ambao hawataki Uislamu watakuwa siku ya Kiyama ni kuni za moto wa Jahannam. Walau istaqamu ala tariqati, na lau wangesimama kisawasawa katika njia wakawa na msimamo, la asqainahum ma'an ghadaqa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angewapa maji mazuri, maji safi ya kutumia kwa kunywa, kupika na kufanya shughuli zingine. Linaftinahum fihi wa man yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu adhaban sa'ada, na hakika yule ambaye ataepuka akajitenga na utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika yaslukuhu adhaban suada, hakika huyu yuwahitaji ama yuwastahiki siku ya Kiyama awe katika adhabu kali kubwa sana. Wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti yote duniani ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yastahiki isiabudiwe isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya hiyo misikiti kusifanyike shirki, ndani ya hiyo misikiti kusifanyike mambo ambayo hayafai. Ifanyetekana yafanywe mambo ya ibadat, yaepukike mambo ya shirkiyat. Wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa katika harakati zake za dawa, alivyokuwa akiwalingania watu, kadu yakununa alaihi libada, kuna grupu ya majini ambao walikuwa wamekusanyika kwa wingi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka wengine wakawa wanakurubia kumwangukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile hamu ya kutaka kusikiliza maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasomea.
Qul innama ad'u rabbi, katika maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyasema na akiwasomea, kwa hakika mimi namwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada, hakika mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala simshirikishi na chochote. Qul inni la amliku lakum, hakika mimi ni mtume kweli, lakini sina uwezo juu yenu. La amliku lakum dharran wala rashada, sina uwezo juu yenu, siwezi kuwanufaisha, siwezi kuwadhuru, siwezi kufanya chochote. Mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Sina uwezo wa kuwanufaisha wala uwezo wa kuwadhuru. Hii ni tauhid ambayo Mwenyezi Mungu yuwatuonesha kwa kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwa mja dai anapokuwa katika dawa yake, yeye lake ni kufanya dawa. Mambo ya kunufaisha na kudhuru, hayo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada qul inni la amliku lakum darran wala rashada qul inni lan yujirani min Allahi ahad walan ajida min dunihi multahada, na mimi pia hakuna ambaye yaweza kuniepusha kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa nitakosea basi ni kuepukika kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayeweza kuniondoa isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul inni lan yujirani min Allahi ahad walan ajida min dunihi multahada, kwa mimi pia lau nikikosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamua kuniadhibu ataniadhibu, na akiamua kunihifadhi atanihifadhi. Illa balagha min Allahi wa risalati, hakika mimi jukumu langu ni kuwafikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man ya'si Allaha wa rasula, na yule mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, hakika huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtayarishia moto wa Jahannam na ataishi humo milele. Hatta idha ra'aw ma yu'adun fasayalamuna man adhafu nasira wa aqallu adada, hata watakapofikia kuona yale waliokuwa wakiahidiwa watasema man adhafu nasira wa aqallu adada, hakika sisi hatuna wenye kutunusuru, hatuna watu. E Mwenyezi Mungu tusamehe. Qul in adri aqaribun ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada, hakika mimi sijui yale mnayoahidiwa kwa kiyama, aqaribun, kiko karibu kiasi gani, am yaj'alu lahu rabbi amad, au Mwenyezi Mungu atakisongesha mbele kiasi gani, mimi pia sijui. Yale mlioahidiwa kuhusu kiyama, Mwenyezi Mungu ndio yajua kwa kiyama kitakuwa lini, kitafika siku gani. Kwa hivyo mimi sijui umbali wake, kina umbali kiasi gani ama kina ukaribu kiasi gani. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi wa ilmu ya ghaib na hamdhihirishi ala ghaibihi ahada, hamdhihirishi yeyote katika ilmu yake ya ghaib, illa man irtada min rasulin, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu atamridhia, Mwenyezi Mungu atamchagua katika mitume wake. Fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada,
hakika huyo
atakuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele na nyuma. Yani Mwenyezi Mungu akimridhia mtume, akimridhia mja, kuwa atampa katika ujumbe wake aufikishe, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwekea usalama wa kutosha mbele yake na nyuma yake, katikati yake na kila sehemu. Yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim, na hakika Mwenyezi Mungu Hufanya hivyo ili ajue Mwenyezi Mungu kwa hawa wamefikisha ujumbe. An ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Kwa Mwenyezi Mungu atampa yule mjumbe na ujumbe, atampa security ya kutosha ili afikishe ujumbe kama unavyohitajika. Kisha wao wenyewe wajulikaniwe kuwa wamefikisha ujumbe kama walivyotumwa ama vipi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amewazunguka, elimu yake imezunguka kila kitu na imehifadhi kila kitu. Katika sehemu hii, ndugu yangu mtazamaji, katika sehemu hii ya mwisho kwenye SURATUL-Jinni tunajifunza mambo mengi. Jambo la kwanza, vigawanyiko vya majini. Kwa hawa majini wamegawanyika. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraiqa qidada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Kwa hawa majini wamegawanyika, wako majini Waislamu na wako majini ambao sio Waislamu, wako majini madhalim, wako majini maadil, wako majini wema na wako majini waovu. Kwa hivyo hili liko wazi katika sura hii, wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Kisha ya pili, i'tirafuhum biqudrati llahi ta'ala, wao wenyewe majini wanatambua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lau Mwenyezi Mungu akiamua kuwaadhibu atawaadhibu, hawezi kuuliza yeyote wala hakuna yeyote wa kumzuia, hakuna yeyote wa kumzuia. Na lau pia Mwenyezi Mungu akiamua kuwabariki, wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Lau pia Mwenyezi Mungu akiamua kuwabariki kwa sababu ya msimamo wao katika dini, basi anaweza kuwateremshia maji, akawateremshia riziki nzuri, akawafanyia mambo yao kuwa mepesi. Kwa hivyo itirafuhum biqudratillah, kuwa majini wanatambua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wa kuadhibu na uwezo wa kurehemu na kubariki na kuhurumia. Kisha katika sehemu hii pia tunajifundisha bisharatuhum wa tahdhiruhum ala iradi dhikrillah. Mwenyezi Mungu anasema kupitia wao wenyewe, linaftinahum fi wa man yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu adhaban sa'ada, kwa na yule mwenye kupuuza utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaslukuhu adhaban sa'ada, hakika huyu atapata adhabu kali, atapata adhabu kali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha amru ibadati llahi wahdahu wajtinaba ani shirki. Katika sehemu hii tunapata maamrisho ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alivyosema, Mola alivyosema, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, kwa misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu wasimwabudu asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasimwabudu asiyekuwa yeye wala wasiabudu na yeye. Wala tad'u ma'a Allahi ahada, wasiabudu na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtu aseme kuwa katika ibada hii mimi nitamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini pia nitaweka kiumbe. Katika ibada hii nitamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini pia nitaweka kiumbe. Hapo ni makosa. Wa anna almasajida lillahi wala tad'u ma'a Allahi ahada, kwa Mwenyezi Mungu hafai kuabudiwa na mwingine wala hafai kuabudiwa isipokuwa yeye. Kisha tukiendelea mbele hapa, wa anna almasajida lillah, ziko sifa zingine ambazo zimetajwa hapa. Wa annahu lamma qama Abdullah Hizi ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosimama wakati ule akisoma Qur'an. Basi hawa majini walikuja kwa wingi wakikusanyika kwake mpaka wakawa wanapigana wakitaka kila mmoja amsogelee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulingania kwake kuwaita watu katika khair alikuwa akisema qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada, hakika mimi ni wa kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na simshirikishi na chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sifa nyingine, qul inni la amliku lakum darra wala rashada, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sina uwezo wa kuwadhuru nyinyi kwa jambo lolote lile, kubwa au dogo, la khairi au la shar, mimi sina uwezo. Qul inni la amliku lakum darra wala rashada. Alhidayatu warashad min Allahi ta'ala, sisi yetu ni kufikisha. Tukiendelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa balagha min Allahi wa risalati, hakika sisi ni kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, na yeyote yule mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika huyu ataingia katika moto wa Jahannam na ataingia humo milele. Yeyote, waman ya'si Allah, yeyote mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, umma wote wataingia peponi, kullu ummati yadkhuluna aljanna, hakika umma wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Maswahaba wakamuuliza, man ya aba ya Rasulullah, ni nani ambaye atakataa kuingia peponi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Kasema, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii mimi ataingia peponi na atakayeniasi huyo amekataa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fi hadha almaana, katika maana hii iliyosemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwasi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na akafa katika hali hiyo, kwa sababu lazima tutaje kufa ili mtu ikiwa atafanya maasi akijaliwa kutubu, basi huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Lakini yuko katika maasi akafa katika hali ile, fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada hata idha raau ma yu'adun fasayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. Hii ni kwa wale ambao wako motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi asitujalie katika hao. Watakapoona yale walioahidiwa ya adhabu, am yaj'alu lahu rabbi hatta idha raau ma yu'aduna fasayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. Wakati huo ndio watajua ni nani ambaye ana grupu, ana watu wa kumsaidia, nani ana watu wa kumwokoa. Wakati huo ndio watajua. Wakiona adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio wataanza kutafuta watu, wataanza kutafuta wasaidizi, lakini wamechelewa. Ilikuwa kama ni kuomba tauba waombe kabla hawajakufa, kama ni msaada waombe msaada duniani kabla hawajakufa. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatakuwa na msaada, hakuna ambaye atamsaidia mwenzake, kwani kila mmoja atakuwa na jambo lake linalomshughulisha. Likulli mri'in, kila mtu atakuwa na jambo ambalo linalomshughulisha.
Mama hatomjali mtoto, mtoto hatomjali baba, ndugu hatomjali dadake, wala jirani hatomjali mwenzake. Kila mmoja atakuwa na lake, kila mmoja atakuwa na lake. Sasa ndio hakuna ambaye atamnusuru mwenzake isipokuwa yule ambaye alikuwa na yeye duniani akamnusuru duniani kwa kumwelezea na kumshika mkono katika njia ya haki. Lakini ikifika siku ya Kiyama, kila mmoja atakuwa yuwalia na nafsi yake. Hata idha rau ma yuadun fasayalamuna man adhafu nasira wa aqallu adada, kwa wakiona yale waliokuwa wameahidiwa basi ndio watajua. Fasayalamuna, ndio watajua man adhafu nasira wa aqallu adada. Qul in adri aqaribun ma tuadun am yaj'alu lahu rabbi amada, sema mimi sijui. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuambiwa aseme kuwa yeye mwenyewe hajui, yeye mwenyewe hajui kwa kiyama kitakuwa lini. Ni kweli, kwa sababu alama ziko zimetajwa katika Qur'an, zimetajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni ipi hasa Ijumaa gani ambayo kiyama kitakuja? Allahu a'lam. Ni Jumaa ya mwezi gani? Ni Jumaa ya mwaka gani? Ni Jumaa ya siku gani? Mwenyezi Mungu ndio yuwajua. Hatta idha rau ma yu'adun fasayalamuna man adhafu nasira wa aqallu adada. Qul in adri aqaribun ma tu'adun am yaj'alu lahu rabbi amada, ama itakuja siku gani? Ni mbali au ni karibu? Mwenyezi Mungu ndio yajua. Alimul ghaibi, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye ilmul ghaibi. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, Mwenyezi Mungu hampi, hadhihirishi ghaibu yake, ilmu yake ya ghaibu kwa yeyote, illa man irtada, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu atamchagua kuwa ni mtume, ampe ujumbe wake kupeleka, basi atampa security ya kutosha. Yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada, atampa ulinzi wa kutosha mbele na nyuma, kiasi ambacho kwamba ule ujumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka ufike mahali utafika salama salmini bila kuwa na tatizo lolote lile. Liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya hivi ili kuthibitisha, kuhakikisha kuwa ujumbe wake umefika bila wasiwasi. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwafanya hivi kwa sababu ana uwezo, yajua elimu, amelizunguka kila kitu, amelizunguka kila jambo elimu, na ana uwezo. Liya'lamu an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Hii ndio sehemu ya pili katika Suratu Al-Jinni ambayo ndio ya mwisho. Sasa ndugu yangu mtazamaji, ama ndugu yangu mwanafunzi, ma yustafadu mina sura, tuangalie sura hii sehemu ya kwanza na ya pili, tumefaidika na nini? Ama sura hii inatupa mafundisho gani? Fundisho la kwanza, annal jinna khalqun min khalqi llahi ta'ala khuliqu lilibada. Kwa hawa majini wao pia ni viumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawana uwezo wa kudhuru wala kunufaisha isipokuwa alilolikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa majini pia khuliqu lilibada, lengo lao la kuumbwa si lingine isipokuwa na ibada. Mwenyezi Mungu yasema katika aya nyingine, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waweze kuniabudu. Kwa hivyo somo la kwanza tunalolipata katika Suratul Jinni, kwa hawa ni viumbe ambao ni viumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni viumbe wana Mola wao, ni viumbe vimeumbwa kwa sababu fulani, nayo ni ibada. Ina maana kuwa wao na sisi lengo la kuumbwa ni moja. Wao majini na sisi lengo la kuumbwa kuletwa hapa duniani, tukasahalishiwa vitu vikawa rahisi kwetu. Unaweza ukasafiri mahali popote unapotaka, unaweza kufanya lolote katika hii dunia. Lengo lilikuwa ni ibada. Mwenyezi Mungu akasahalisha kuwa chakula inakuwa ni rahisi, mahali pa kulala inakuwa ni rahisi, yani akafanya maisha yakawa sahali kwetu sisi majini na watu. Maisha yamekuwa sahali kwetu sisi. Yani tunasema sahali kwa sababu lau kama ingekuwa riziki ni ngumu, basi maisha ingekuwa ni riziki ni ngumu kiasi ambacho kwamba labda Mwenyezi Mungu amekadiria upatikanaji wa riziki ni mgumu sana, labda ni tofauti na maumbile ama ni tofauti na jinsi Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi binadamu, basi ingekuwa ni mashaka. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusahilishia vitu vingi sana. Lengo ni kwa ajili ya kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hilo ndio somo la kwanza. Somo la pili, kuwa wanadai majini katika sababu za wao kupotoka na wao baadhi yao kupotoka na kuingia katika maasi, wanadai kuwa ni binadamu. Pale binadamu walivyomwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakaenda kuabudu wanaume au majini, wanaume katika majini wakubwa wakubwa, wakaenda kuwaomba msaada na kuwaomba hifadhi. Basi hili liliwapa nguvu wale majini, wakajiona kuwa na kumbe na sisi tunaombwa, kumbe na sisi tunathaminiwa, kumbe na sisi tuna ukubwa, kumbe na sisi tuna utukufu kwa hawa binadamu. Hili likawazidishia wao na wale wenye kuomba uovu na maasi. Kwa hiyo hii ni darasa ya pili, sababu isyanihim anna al-insana kana yastaidhu birijalin min aljinni fazadahumullahu rahaqa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalifanya hili jambo kuwa ni lenye kuwazidishia maasiya na uovu wote wenye kuombwa na wenye kuomba. Faida ya tatu, katika sifa za majini, walikuwa wakipanda kule mbinguni ni kutaka kuiba katika ufunuo wa Qur'an, kutaka kuiba baadhi ya maneno katika Qur'an ili waje kuwasomesha wale wafuasi wao katika makohani na wengine, wawape katika maneno 100 angalau moja ambalo ni la kweli, ndio waweze kupoteza viumbe wengi kama ambavyo ilivyo sasa. Hii ni moja katika sababu ambazo ni moja katika sifa za majini, kuwa wao walikuwa na tabia ya kwenda huko mbinguni kwa ajili ya kuketi wasikilize, wapate japo Qur'an mbili tatu, ili waje wawape na wawafundishe wale wafuasi wao, na wafuasi wao wakawa ni wenye kuzitumia katika mambo ambayo ni ya kupoteza watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaliziwia hilo. Wao wenyewe wanakiri kuwa lau wakienda hivi sasa ama baada ya hapo walikuwa wakijaribu kwenda, wanakutana na vimondo ambavyo vinawafurusha, vinawaziilia, hawawezi tena kuketi mahali walipokuwa wakiketi. Somo lingine la nne, aqsamuhum min haythu taa wal ma'siya, kuwa hawa majini wamegawanyika kulingana na maasiya na kulingana na taa. Wako majini wema na wazuri na wako majini waovu na wabaya, na hili liko katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio yawajua vizuri, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anavyosema, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mwenyezi Mungu ndio yajua mkweli, mcha Mungu, mzuri, mwema ni nani.
Kwa hivyo mtu sitakuwa si vyema yeye kutangaza kwa mtu fulani ni mwema akawa ana uhakika 100% au kusema kuwa anamjua jini mwema ama jini mwovu. Hii ni elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio yajua. Hata sisi wenyewe, sisi binadamu, unaweza ukaona wema kwa mtu ukamdhania kuwa ni mtu mwema, lakini ukweli wa maneno, siri ya moyo wake iko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu peke yake ndio yajua. Ndio maana hata katika ilivyopokewa katika dua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema yeye Mwenyezi Mungu, nistiri, nihifadhi na lile ambalo watu hawalijui, na lile ambalo watu wanalijua wanaliona ni la kheri na wanadhania kuwa ni la kheri, lizidishie Mwenyezi Mungu, ulifanye kuwa ni la kheri zaidi, na unihifadhi na unistiri kwa yale ambayo kwamba waja hawajui. Kwa hivyo majini na wa majini wamegawanyika kutokana na taa na maasi, wako majini waovu na wajini na majini wema, na hii ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio yajua mwema ni yupi na muovu ni yupi, yajua ilmu al-yaqin. Darsa nyingine tukimalizia, aljazau thabit lilhudati waluswati yauma alqiyama, siku ya Kiyama watu watalipwa aidha wema ama uovu. Akifanya mtu wema atalipwa pepo kulingana na wema wake, akifanya uovu atalipwa jahannam kulingana na uovu wake. Kwa hivyo siku ya Kiyama ni siku ya malipo kwa kile mtu alichokifanya. Umefanya jambo la kheri utapata kheri, umefanya shari utapata shari. Kwa hivyo ni siku ya malipo na Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hatomlipa uovu aliyefanya kheri na hatomlipa kheri aliyefanya uovu. Faida nyingine na madarasa nyingine tunaipata kuwa aljinnu salih as-salihu yuhibbuhu aljinnu salih, jini mwema yuwapenda mwenzake mwema, na mtu mwema pia yuwapenda mwenzake mwema. Mwema, jini mwema yuwapendezwa, yuwapendwa ama yuwapendeza mbele ya jini mwenzake mwema. Hali kadhalika mtu mwema yuwapendeza pia mbele ya mtu mwenzake mwema. Darsa, faida nyingine tunayoipata katika hii sura tukimalizia, al-insu wal-jinnu mahama balaghu min al-ilmi wat-ta'a wal-ma'siya falan yadurru Allaha shay'a fahuwa al-ghaniyyul hakimu bima yuhituhum. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo mkwasi, yeye ndiyo mwenye hikma, yeye ndiyo mwenye elimu, yeye ndiyo yajua kila kitu. Kwa hivyo majini na watu hata wakiwa wakijiona wana elimu kiasi gani, basi wajue ni tone katika bahari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakijiona wana wema kiasi gani, hawawezi kumfaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wema wao. Wakijiona wana uovu kiasi gani, kuwa watamwasi Mwenyezi Mungu kiasi gani, basi wajue hilo pia haliwezi likamdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mkwasi, yeye ni mweza, yeye hatuhitaji sisi, bali sisi tunahitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale tunayofanya maovu yatatuangukia sisi wenyewe, yatatuangukia sisi wenyewe. Kwa hivyo hii ndio mwisho wa darsa yetu ambayo tumeipata katika Suratu Al-Jinni. Tumepata faida alhamdulillah, takriban faida 7 au 8 ambazo ziko katika Suratu Al-Jinni, na nitaishilia hapa insha Allah. Tukijaliwa wakati mwingine tutaendelea na Halaka nyingine ya Qur'an. Wajazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wajazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.